Sisi tuko miongoni mwao, miongoni mwa washindi, miongoni mwa washindi wanaoyaona mema mbele yao, wanaoiona kesho yao, wanaotarajia makubwa kesho yao. Tuko miongoni mwa hao, hatuko miongoni mwa wanao sita sita. Sisi hatuko miongoni mwao, tuko miongoni mwa watu watakao kwenda kumiliki kesho, mwa watu watakwenda kutawala kesho, mwa watu watakwenda kuinuliwa kesho, mwa watu watakao kwenda kusimama. Wakisimama watu wanasema hakika mtu huyu ana Mungu, maana tumefanya kila njia lakini imeshindikana.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi ninakwambia mtu wa Mungu, usikae na kuwaza imekuwaje. Usikae ukafikiri sana itakuwaje. Bahari alikosa majibu. Wakamwambia sasa nenda ukaseme na Gideoni. Wakasema sasa huyu Mungu aanze kuteta na Gideoni, lakini pia hakuweza kuteta na Gideoni kwa sababu Gideoni amesimama na ng'ombe wa pili wa miaka 7 akamtoa kama sadaka ya kuteketeza kwenye madhabahu ya baba yake, kama ulivyofanya Jumapili iliyopita, kama ulivyofanya Jumapili iliyopita. Umesimama miongoni mwa washindi, na wewe ni mshindi, na wewe ni mshindi. Acha wainuke, usiangalie uinukaji wao, usiangalie maneno yao, usiangalie kelele zao. Wewe simama, mwangalie Mungu wako aliye upande wako. Daudi angeangalia kelele za Goliati, pengine angekimbia. Angeangalia Goliati alivyosimama na umbo la Goliati, pengine asingeweza kusogea. Angeangalia majigambo aliyokuwa nayo Goliati, pengine naye angeenda kujificha. Lakini Daudi hakumwangalia Goliati, alimwangalia Mungu wake aliye naye, akaangalia ukoo wa Mungu aliye naye. Alipoona ukoo wa Mungu aliye naye, akasema huyo Mfilisti, huyo Mfilisti asiyetahiriwa atalitukana jina la Bwana majeshi mpaka lini? Akasema ninamwendea, akasema ninamwendea, akasema ninamwendea. Hata kama umekaa katikati ya kijiji cha wachawi, Mungu atakuinua na wao watakimbia, utatawala, maana mbegu ya ushindi iliyo ndani yako. Ayayayaya, sijui kama naongea na mtu hapa. Kama ni wewe, inuka mshangilie Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Unaweza ukaketi. Haleluya. Amen. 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 Usiangalie tatizo hilo nalo, angalia nguvu ya Mungu unayemwabudu. Angalia nguvu ya Mungu uliye naye. Basi huyu mtu hafi, basi huyu mtu hanywi damu, basi huyu mtu lazima ainuliwe. Roho yake haitakufa, roho yake haitavunjika, kwa sababu tuliye naye sisi alikufa akaweka agano, na neno la Bwana linasema yeye aliyeweka agano ili liweze kuwa imara, liweze kuwa na nguvu, imempasa afe kwanza. Sasa wewe hujafa, alafu unaleta tumbo mbele hapa, tutakupasua tumbo, tutakupasua tumbo.
Amen.
Tunaye aliyekufa akafanya agano, na hilo agano ndio limetubeba sisi. Tunaye aliyekufa alafu alipoingia kaburini siku ya tatu kuzimu yenyewe ikasema, mzee, umetupa taabu sana huku uliko, ondoka urudi ulikotoka. Kuzimu ikamwachia. Mimi huwa nawaambia, nani kati yenu mnasema afe? Mmeweka agano, mmeweka kiapo. Ni nani ambaye ameweka agano akafa kwanza ili huyu mtu afe? Akikosekana, ninaambia achia huyu mtu awe sawa sawa, asonge mbele, aendelee na maisha yake. Afi mtu hapa, afi mtu hapa, afi mtu hapa.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Hebu soma hapo vizuri hapo Waebrania 9:17. Kuna mtu hajapaelewa vizuri. Nakwambia hivi, kuna vitu vingine mtu asiweze kukubabaisha Bwana. Mtu unajua, ukishazijua sheria za ufalme wa serikali ya mbinguni, ufalme wa ulimwengu wa roho, hakuna atakayesimama kukubabaisha. Amen. Amen. Neno. Ndio maana Ufunuo 12 fungu la 11 inasema wakamshinda kwa neno la nini? La ushuhuda wao na kwa damu ya mwana kondoo. Neno la ushuhuda unalo la kuambia nyinyi mmefunga. Nani amemwambia? Eti oh, sisi tumekaa tumetoa sadaka nyingi. Kati ya sadaka nyingi zilizotolewa na nyinyi mlikuwa mnatakiwa muwemo. Sisi tumetumia gharama sana, tumeua watoto wengi, tumeua wanawake wengi. Kati ya hao wanawake wengi waliokufa, mlitakiwa na nyinyi muwe marehemu, halafu mmefufuka. Sasa kama miongoni mwenu hakuna aliyekufa akafufuka, haliwi mtu wa Betheli, afi mtu hapa, haribiki mimba hapa.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Amen. Sijui kama tunaelewana vizuri. Soma tusikie hapo. Waebrania hiyo 9:17. Nataka tukamalizie malizie sasa.
Neno la Mungu linasema kuanzia fungu la 16, maana agano la urithi
Linasema ndiyo maana agano la urithi, sema agano la urithi. Na sisi tumesimama kwenye agano la urithi. Amen. Tumesimama kwenye agano la nini? La urithi.
lilipo lazima iwepo,
Lilipo. Kumbe lilipo agano la urithi, kama wamesimama kwamba sisi na vizazi vyetu lazima tufanye moja mbili tatu. Hata hao babu kama waliweka agano, wakati wanaweka agano walitakiwa wafe, ndipo lile agano waliweke. Sijui kama tunaelewa.
lazima iwepo mauti yake
Sikia, lilipo agano la urithi lazima iwepo mauti yake, maana yake kiwepo kifo chake aliyeweka, aliyelifanya.
aliyelifanya.
Kama sasa sisi na watoto wetu, hakuna atakayezaa, atakayeolewa akaishi na mke au akaishi na mme mpaka uzeeni, hayuko. Sisi tumeishi maisha ya kuhangaika. Mimi bibi nimekufa, nina wanaume watano na watoto wangu na wenyewe watakufa hivyo hivyo. Kama alitaka hilo agano lake lidumu, wakati analiweka alikuwa anatakiwa afe, kwamba ninalifia hili agano. Sasa yeye aliweka agano halafu akufa, na agano aliweka akaweka kwa kuku, kwa kondoo na watoto wa wenzake, yeye akabaki salama. Hilo agano limekufa. Sema hilo agano limekufa.
Hilo
Hilo agano limekufa.
agano
Na madhabahu lazima ivunjike, na misingi lazima ibomoke kwa jina la Yesu Kristo.
lazima ibomoke.
Amen. Amen. Sio kama tunaelewa vizuri. Yanaingia kidogo lakini. Tuendelee sasa.
Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu,
Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia. Sikia, kufa kwa nani? Kwa nani? Sasa sikia, mtu gani? Sio mke wake, sio mume wake, kwamba mimi naweka agano la urithi ili agano na watoto wetu ili waweze kufanikiwa au wasiweze kufanikiwa au wawe kama tulivyo sisi. Sasa namtoa mume wangu ndio namtoa awe sadaka. Hapo hilo agano halina nguvu. Sikia vizuri.
kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye.
Halina nguvu kabisa. Rudia vizuri kwa mstari hapo juu kwa 17 hapo.
Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa.
Lina nguvu. Palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa. Sema halina nguvu kabisa. Hilo agano la ukoo, hilo agano la wachawi, la waganga wa kienyeji halina nguvu kabisa. Hata wachawi wenyewe wanaogopaga kufa. Amen. Wanaogopa kufanya nini? Kufa. Mimi nilikuwa habari kwa hapo ni jamaa anaitwa ni Mwanaifyeka. Nilikuwa ninafyeka vichwa vya wakwekuru na wazee wale wachawi wachawi. Nilikuwa nikija hapa nikawa naambia miaka nyuma wakwekuru wote walikuwa wanashinda kwenye marutende huko. Hawaonekani. Sasa kama wao wanaweza, kwa nini kwa hawaje wana hivi kumekuja kutembelea, basi leo tutaonana kwenye ule uwanja. Na wao wanaogopa kufa. Kama wanaogopa kufa leo lazima watatandikwa. Sema wapigwe.
Pigwe.